Inspekta Ibrahim Omar Samwix ni mkuu wa ukaguzi wa magari Ubungo, vile ni mkuu wa trafiki eneo hili la kituo cha mabasi Ubungo. Kama tunavyoona, tunaendelea na ukaguzi wa magari kama kawaida, na vile vile tuko kwenye ukaguzi ule ambao tunakagua magari na kutoa stika kwa magari yote makubwa na madogo.
Hapo hapo. Hasa naweza kuileta mpaka huku tunaanza kukimbizana.
Tatizo kubwa linalosumbua gari ni tatizo gani?
Hizi gari zetu ni gari ni mpya na inaweza kugeuka pande zote. Kwa hiyo na test kuonyesha kwamba gari ikiwa mpya unaweza kuifanya vyovyote unavyotaka wewe. Kwa hiyo hizi ni gari ni la kwetu la polisi, kuonyesha namna gani tulivyokuwa na magari bora kabisa. Yanaweza kukimbia katika hali zote. Maana kwenye shimo wapi inaweza kucheza inavyotakiwa. Tata! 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 Nyosha tairi wewe! Atemesha! Kwa nguvu wewe! Kwa emergency! Kwa emergency! Akaenda breki! Wewe, unasikia kanyaga breki? Ah, kanyaga breki hiyo. Haya. Achia! Piga resi ya mountain wewe. Haya basi wewe. Tembea na propela hiyo. Nuru, tembea na propela. Tembea na propela hiyo.
Toa emergency. Kanyaga mara tano. Weka emergency afu toa.
Gusa itembee hiyo.
Eh?
Gusa itembee.
Upepo labda umepungua.
Gusa itembee, gusa na shida hiyo. Nakanyaga. Na kulia kushoto.
Ambia kanyage.
Shika kumi.
Kwa kule nani?
Eh. Uko tena. Nalani? Jeje nini mara?
Fundi wake, fundi. Fundi kwa
Hii gari inakuja kwenye nani hapo?
Nilikuwa natoa upepo apande.
Eh.
Hizi sijazifunga hizi.
Kwa nini hujafunga?
Hizi haraka haraka pale.
Sawa. Sawa. Hiyo ngapi ya nane? Ya nane. Kwa nini umeweka 800?
Hii gari ina shida kwenye mfumo wa cooling system, lakini hata mfumo wa breki haujakaa sawa na mfumo wa suspension. Ndio maana tulikuwa tunaendesha sisi, kuna kuendesha gari kwa kuendesha na kuna kuendesha kwa kulitesti ili kutafuta ugonjwa. Kwa hiyo sasa inabidi ama kitu magonjwa tuliyokuta inabidi wakatengeneze.
Madhara yatakayosababishwa na fani ya madhara ya haya matokeo uliyogundua hapa ni nini?
Madhara yatokea, kwanza gari inaweza kupata breakdown ya kwanza, lakini hata gari inapokwenda huko barabarani inaweza kuleta shida kubwa kwa sababu ya breki upande mmoja haishiki. Kwa hiyo gari akienda sehemu ambayo imekaa vibaya, gari itamvuta upande mmoja, inaweza ikatoka nje ya barabara na ikapata ajali.
Lakini lazima nimsaidie mwanao.
Ama aliingiza. Ndio. Ha?
Ni lazima mwanao na watu sisi wote.
Ha?
Mwanao anateremsha machozi.
Eh.
Mama
Umefungia?
anatumikishwa kwenye kazi. Goddess alikuja kwa upande pia.
Funga mlango.
Hata kama Tafuta anamwita mwenzake Princess. Okay. Naambiwa nataka nikuweze kupeleka hospitali tena ama
Wewe mkienda badilisha gari baliki huko. Unasikia? Badilisha gari baliki. Wewe sasa ndio nani? Eh. Pamoja na huko kwenye spring. Sawa? Kwa jinsi ilivyokuwa mmeona, tunaendelea na ukaguzi wetu kwa kuangalia mifumo yote ya magari, kuanzia bodi, steering, breki, transmission, mfumo wa electrical, mfumo wa air cooling, water cooling, yani mfumo mzima wa upoozaji. Tunaangalia mifumo yote kwa ujumla iko vizuri. Kama inakuwa na tatizo, basi tunaambiwa wakatengeneze gari ili ziweze kuwa sawa sawa. Kwa hiyo ndio shughuli yetu ambayo tunaifanya kila siku, na hasa katika kipindi hichi ambacho ndio tunafanya ukaguzi wa kuishu na stika, basi tunaongeza zaidi, japo ukaguzi upo kila siku.
Kwa nini huo ukaguzi umekuwa mkali sana kwa siku ya leo?
Huu ukaguzi uko mara mbili. Kuna ukaguzi ambao kuna ukaguzi ambao unasema ni weekly inspection, ukaguzi mkubwa kabisa kwa magari maalum, na kuna ukaguzi ambao unafanyika kila siku. Lakini ukaguzi huu tumeenda zaidi sana kwa sababu ndio ukaguzi tunatoa na stika. Kwa hiyo ukaguzi unaona tunafanya sana na kukagua gari na kuliendesha Kuliendesha kwa kulikatafuta ugonjwa. Unajua kuna kuendesha gari kama kuendesha gari ya kawaida, lakini kuna kuendesha gari kutafuta ugonjwa. Kama vile ukienda hospitali unaambia daktari naumwa mbavu, anakukandamiza kunapouma, unaona kama vile anakuumiza zaidi, kumbe anatafuta ugonjwa zaidi.
Umekuwa ukifanya ukaguzi kila siku katika eneo la Ubungo hapa. Changamoto gani unaona kwamba kwako ni changamoto kubwa katika utendaji wako wa ukaguzi na mainspekta wako mnapokuwa mnafanya ukaguzi wa mara kwa mara? Naona kila siku mpo, lakini je, ni changamoto gani mnazopata kuanzia kwa matajiri, madereva mpaka abiria?
Kwa matajiri hawana mfumo mzuri wa kuangalia magari yao, na ndio maana tunakuta magari kila siku yana matatizo. Kwa hiyo hao watajiri inabidi watengeneze mfumo wa madereva kutoa taarifa sahihi, na maana wawe na job card ambazo madereva wanakuwa nazo na wanaandika matatizo yako kwenye gari. Wakienda gereji matatizo yanakuwa reported na yanashughulikiwa. Baada ya kushughulikiwa wanatoa taarifa kwamba gari liko sawa, basi likija sisi kwetu tutakuwa tumerahisishiwa kazi. Yaani kazi kubwa tunafanya sisi, si ndio tukamate gari tukute la tatizo wao wakatengeneze. Sasa hapo ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo unakuta kazi ambayo walipaswa kufanywa wao wanatupa kazi kubwa si kufanya. Tena tunafanya kazi hiyo kukiwa na abiria kabisa kwenye magari. Sasa ni usumbufu. Lakini wangeweza kuleta magari yao mapema na tukakagua ikiwa hayana abiria.